Karibia matatizo yako yote ulionayo hapo sasa hivi, yani hayo yote ambayo unapitia ugumu, changamoto na kila kitu, yanaweza kuwa solved, yanaweza kupata suluhisho kwa kukaa chini na kuchukua kalamu na karatasi na kuandika hilo changamoto yako ulionalo juu, alafu kuandika njia 100 za kuweza kulisolve changamoto. Ukimaliza kuandika njia 100 kwenye karatasi juu ya kusolve changamoto ulionayo, umemaliza. Kajaribu, utanipa majibu. Kumbuka hivi, miaka 10 mibaya ambayo umepitia ya vurugu, ya heka heka, ya changamoto na ya majonzi inaweza kuweza kufutwa kwa miaka 2 tu utakayoamua kufocus. Iko hivi, unaweza kuwa umezaliwa kwenye familia ya kimaskini, unaweza kuwa umeoa mwanamke mwiba au umeolewa na mwanaume kichomi. Hata kama umejikuta huna wazazi, yani umejikuta umerealize hivi wewe ni mtu mzima, umejikuta wewe ni yatima. Iko hivi, kwenye kila aina ya maisha, aina yoyote ya maisha, lazima kutakuwa kuna nyakati mbaya na nyakati nzuri. Na nyakati mbaya zinaweza kutumia muda mrefu kukandamiza, lakini uzuri wa nyakati nzuri zinaweza kupatikana kwa miaka hii miwili peke yake. Unaweza ukatumia miaka 2 kufuta heka heka za miaka 10 ulizopitia. And it is possible. 100% possible. Nyakati ngumu, haijalishi urefu wake, zinaweza kutoeshwa kwa miaka 2 ya focus. Iko hivi. So, focus ndo only option, suluhisho ya haya yote niliyozungumza hapa. Inakuwa kwa namna gani? Iko hivi. Kufanya vitu vingi sio kufocus. Yaani unaweza kusema mimi bwana nimepambana ndani ya miaka 10. No. Tumia miaka 2 kufocus kufanya jambo moja. Achana na zile kauli, oh nimepambana sana, najiongeza, ujue nazunguka, nimepambana najiongeza. Achana na kujiongeza. Focus on one thing for 2 years. Focus. Focus ndo kitu pekee ambacho tumenyang'anywa sisi humanity, tumenyang'anywa na social media, jamii inayotuzunguka, vitu vinavyo distraction zote zinakuja ku distract focus. Distraction zote ambazo unapitia haziji ku distract kitu unachokifanya, kwa sababu you are so much powerful. You are so much powerful. Unaweza ku accomplish mambo makubwa ambayo you never even expect. Ila changamoto ni hii, focus. Focus, focus ina shift. Focus. Focus ikishift inaharibu mlolongo mzima wa kitu ambacho unakibuild. Hakikisha unajiweka mbali na watu ambao wanataka kukudistract kutoka kwenye focus. Hata kama ni watu wako wa msingi ama ni watu wako wa muhimu kiasi gani, waweke pembeni, fix maisha yako. Ukisha fix maisha yako utawarudia. You can't fix your life wakati huo una fix maisha ya watu wengine. Jifix kwanza wewe maisha yako. Ukishakuwa bora ndio unaweza kuwa fix, unaweza kuwasaidia watu wengine. Epukana na makundi, epukana na watu wanaofanya distraction, epukana na watu wanaokuletea distraction, epukana na social media, screen na everything. Focus. Watu waliofanikiwa kwenye biashara sio watu warembo, sio watu wazuri, sio kwamba ni smart kiasi gani, ni watu walioamua kuendelea no matter what. Kuna muda anakuwa hajui namna gani anaenda kuzipa bills, sio kulipa wafanyakazi, kulipa bills za umeme, kulipa bills za everything anatumia, nyumba na everything, but kitu wanachokifanya wanaendelea mbele. Sometimes ukiangalia hesabu jinsi zinavyoenda, sometimes unaweza kumuita this guy is so very stupid, kwa sababu imani alionayo juu ya kitu kwamba hii kitu kitakuja kufanya kazi, imani hiyo alionayo na jinsi ambavyo ana operate mambo na jinsi ambavyo ana keep going, ana keep kwenda mbele despite what, despite resistance ama ugumu anaokutana nao, hajali, anaendelea mbele. Unaweza kusema huyu mtu amechanganyikiwa. Sasa ile hali ndo hali ambayo inatofautisha kati ya watu ambao wanapata mafanikio na watu ambao wanakata tamaa na kuendelea na kurudi nyuma na kuanza kufanya kama jamii inavyoelekeza vitu vifanyike. Na hii ndo siri ya msingi ambayo kila mfanyabiashara anatakiwa kuwa nayo. Kitu ambacho maskini smart na wenye elimu hawawezi kuhandle ni kwamba kutengeneza utajiri hakuhusiani kabisa na wewe kuwa na elimu, kuwa smart, kuwa na intelligence, kuwa kufahamu mambo, bali kutengeneza utajiri kumebase na ujasiri wa kuweza kufanya mambo na ugumu utakaotengeneza wa kuendelea kwenda mbele Bila kuona matokeo kwa muda mrefu. Lazima utake riski ambazo watu wengine wote hawawezi kuchukua. Lazima ufanye kazi wakati ambapo wengine wanasema subiri, subiri kwanza, subiri, na uendelee kwenda mbele wakati ambapo wengine wote wamenyosha mkono kwa kama ni hivi bwana, mimi sitaki tena. Yaani kama ni haya, mimi sitaki tena. Wakati huo ambapo wengine wamenyosha mkono, huo ndo muda ambao wewe you have to keep going. Lazima uendelee, lazima kuendelea mbele kufanya kile kile kitu ambacho unakiamini kileta matokeo. Alafu cha mwisho, kama ulijipa miaka 2 kupata matokeo, ongeza 2 mbele. Kama ulijipa miaka 3 kupata matokeo unayotaka, ongeza 3 mbele. Double your waiting time. Maskini wenye akili timamu hawawezi kuelewa. Kuwa mjasiriamali inabidi uwe kichaa. You have to become crazy to become an entrepreneur. Kwa sababu emfikiria kwa akili ya kawaida kama inawezekana. Inabidi uamini kwamba utatengeneza pesa mwisho wa mwezi. Yaani inabidi ukae tu hapo chini uamini kwamba kabla ya mwisho wa mwezi kuisha mimi hela tu itakuwa zimenijia. Yaani zitakuwa zimenifuata kutoka huko zilipo. Zitakuwa zimenifuata. Which mara nyingi mwisho wa mwezi unaweza ukafika na hujatengeneza hela yoyote. Inabidi uamini kwamba mimi naenda kushindana na kampuni kubwa, yaani makampuni makubwa ambayo yako tayari sokoni, yapo kila sehemu kwenye TV, billboard, na yanafanya vizuri products zao nyingine unazo hadi nyumbani kwako. Unatakiwa uamini kwamba naenda kupambana na wale na nitawashinda. Can you imagine? Inabidi uamini kwamba wateja wangu wote mimi nitawafikia wote, all over, popote walipo, which is ni kigumu, especially ukiwa kwa Africa. Infrastructure ni sifuri. Yaani ukiwa kwa mfano Tanzania hapa, ukitaka kufanya kitu ambacho kinafikia watu wengi, infrastructure ya distribution ni ngumu. Yaani you have to create everything from scratch. Yaani kama ni platform, you have to find developers, you have to find IT guys, they have to help you. Kama utatumia AI, it means either utafute AI expert ama inabidi wewe ujifunze AI ndio uje ubuild distribution system. Everything is hard. Kwa hiyo kuwafikia tu client wako, unaweza kuwa na wateja wengi, kuwafikia you have to believe kwamba nitawafikia, which is normally hard. Na unatakiwa kuamini kwamba nitafanya biashara yangu na nitahakikisha gharama za uendeshaji ziwe ndogo sana, na nitaiendesha biashara yangu na nitapata faida kubwa, kitu ambacho ukianza biashara kwa mwanzoni ni ngumu kuweza kufanya hivi vyote. Uweze kuendesha biashara yako kwa gharama ndogo, bajeti huna, na utengeneze faida kubwa wakati huo huo, na unataka kupanua biashara yako kwa stage za awali za ujasiriamali, kitu ambacho hakiwezekani. Ukikosa hivi vitu vinne, huwezi kupata mafanikio yoyote kwenye biashara. Ukikosa hivi vitu vinne, sahau kuja kuwa mjasiriamali, kwa sababu huwezi kuwa mjasiriamali kama una vitu vinne. Lazima uhakikishe you go crazy kidogo. Yaani lazima uwe kidogo umechanganyikiwa ndio uweze kuwa mjasiriamali. Otherwise ukijifanya una akili timamu, katafuta ajira. Kitu ambacho kinasikitisha ni kwamba ujasiriamali huwezi kumfundisha mtu kwamba you have to be mjasiriamali. Haiwezekani. Kwa sababu lazima uwe na ability ambayo utakuja sehemu, utasimama hivi, alafu utaangalia na kugundua hapa kuna opportunity, wakati watu wengine wote wamesimama pale miaka yao yote na waone opportunity. It's like ni kama jinsi gani ambavyo utumwa ulitokea. Watu kutoka mbali walikuja huku wakaangalia, wakaona, hii ni opportunity, hii ni opportunity, hii ni opportunity. Kuna ziwa, kuna ardhi, kuna watu, kuna resources za watu wamekaa tu wamezubaa hapa, kuna milima, kuna mabonde, kuna madini, kuna you have to come to the place, usimame hivi afu uone hii ni opportunity. Sasa hii ina develop kutokana na mtu binafsi. Yani you have to have this ability. Sasa mara nyingi hii kitu ambacho kinaweza kufanyika hapo ni kupata exposure. Ukipata exposure, hautengenezi kuwa entrepreneur, unapewa exposure. Ukipewa exposure, wewe binafsi ndio utatoka useme okay, I can do this. I think this works with me. I think hii inaweza kufanya kazi kwangu. Kitu utakachopewa ni exposure, kupewa, kuwa exposed kwamba this work, this, hii inafanya hivi, hii inafanya hivi. But entrepreneurship skills ni ability, you have to own it, you have to have it from within kwamba okay, I think I can do this. Na unawezaje sasa kujua kwamba okay, kwamba hiki kile kinaweza kuwa ni opportunity? Imebase kwenye vitu vitatu. Jambo la kwanza, kutafuta kitu ambacho watu wako tayari kukilipia. Namba mbili, tafuta kitu ambacho watu wanakihitaji sasa hivi. Namba moja, tafuta vitu ambavyo watu wako tayari kuvilipia, alafu unapunguza gap. Namba mbili, tafuta watu wanachokihitaji sasa hivi. Yani right now as we speak, watu wanataka maji ya kunywa, wamekaa juani.
Hiyo ndo unaona, this is opportunity. Yani as we speak right now, sasa hivi ni wakati wa baridi na watu wanahitaji masweta. As we speak right now, sasa hivi content creators wameongezeka, mitandao ya kijamii imekuwa kubwa, kwa hiyo watu wanahitaji vifaa vya kuweza kutengeneza content wakiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo nikija sasa hivi na hizi content, hizi gadgets watu wanataka sasa hivi. Alafu kitu cha tatu unachotakiwa kujua ni kitu gani ambacho watu tayari wana hela mkononi, yani mkononi wako nazo, they can pay. Yani right now as we speak right now, mtu ana hela anatafuta, ni nani ambaye mwenye hela mkononi anatafuta kitu? Unaona? Kwa mfano like yo, watu wana hela sasa hivi, what do they look for? What do they look forward to do? Kwa mfano watu sasa hivi wana hela, wamepata hela. Kwa hiyo watu wanaangalia namna gani ya kufanyaje? Wanaangalia namna gani ya kuja kununua. Kwamba watu wamepata hela sasa hivi. What do they need now? Watu wameshapata hela sasa hivi wanataka kununua nini? Watu wanataka, kama wameshapata hela, mtu mwenye hela anataka nini? Anataka luxury things, anataka gari sasa hivi. Mtu mwenye labda mwenye hela, mtu anataka nyumba. Unaangalia kitu ambacho right now, unaangalia kitu ambacho mtu tayari ana hela, ila kitu gani ambacho kwa sababu ameshapata hela, unafikiri ni hatua gani inayofuata baada ya kuwa na hela mkononi? They have money now. What they going to pay? They are willing to pay right now. They have money on hand. Hivi vitu vitatu ndio vinakufanya ugundue, that is opportunity. That is opportunity. Three things. So hii nilichokupa hapa tunaita ni exposure. Lakini uwezo wa kudevelop sasa, okay, baada ya kuvikusanya hivi vitu vitatu, wanakiona hiki ni opportunity, that is you. It's you who to choose. Mfano mtu rafiki yangu anakuja kuniuliza, rafiki yangu mwanangu, mimi nifanye biashara gani rafiki yangu? Nifanye tumesoma wote chuo kimoja, tumesoma wote primary, secondary, tumesoma wote chuo, ni marafiki wa muda mrefu. Anauliza, sasa nifanye nini rafiki yangu? Mimi nikiangalia hivi naona opportunity nyingi, lakini akiangalia haoni opportunity. Kwa hiyo it means kuna opportunity naweza kumwambia fanya hii kitu. Alafu akasema like, yeah mwanangu nitajizalilisha. Da mwanangu hiyo hamna, mwanangu da hiyo hamna. Da mwanangu mi jao hiyo. Au unaona uone opportunity here. There is this, tuna freedom sasa hivi. Tuko century ya 21. Tuna social media, tuna AI. Can't you do that? Ah mwanangu mimi hiyo noma mwanangu. Hiyo mwanangu, familia itanichukuliaje mwanangu? Do you see? So hii ni ability yako mwenyewe. Sisi tutakupa exposure. Kwa mfano hapa nimekupa siri ambazo unaweza kufanya kuwa mjasiriamali. Lakini execution, ukishavichukua hivi vitatu, then wewe ndo unaangalia that is opportunity. That is opportunity. And I'm willing, nitaingia pale, nitaingia hapa, nitaingia pale. So kuwa mjasiriamali sio kitu ambacho kwamba nakuja nikufundishe, no. Unakuwa exposed, nakupa exposure, wewe unatumia exposure niliyokupa kujua opportunity ni ipi. Mentor wangu mmoja aliniambia hivi, kama haupo tayari kuweza kuvumilia maneno mabaya ama comment mbaya kutoka kwa mtu ambaye unataka kumsaidia, haupo tayari kuwa kiongozi. Aliniambia hivi, gharama ya kuwa kiongozi ni kutokueleweka na mtu ambaye upo tayari unajitahidi kwa namna zote kumuongoza ama kumfikisha hatua ambayo, kumtoa hatua moja kwenda hatua nyingine ambayo ni bora nzuri kuliko aliyopo nayo sasa hivi. Gharama ambayo utailipia kama kiongozi ama mtu ambaye unatamani kuinfluence maisha ya mtu ama watu kutoka hatua moja kwenda nyingine ni mtu kuanza kucomment vibaya, kukujibu vibaya, kutokukuelewa, kuchukua kitu ulichokimaanisha A kukimaanisha kuwa B kwa makusudi, wakati ukiwepo unafanya jitihada za kuweza kumsaidia. Halafu sasa ikishatokea wakati umeondoka, wakikaa chini wao kwa wao ndo wanasema lakini yule bwana alisema hiki, huyu bwana alikuwa anamaanisha, kumbe yule bwana alimaanisha hiki, yule jamaa alikuwa anamaanisha hiki, kumbe hii ndo faida yake, kumbe haya ndo matokeo aliyokuwa anayamaanisha. That moment, hiyo ndo gharama ya kuweza kuwa kiongozi. That's how you lead, that's how you lead a person. Hiyo ndo namna gani unaweza kuongoza. Hiyo ndo gharama utakayochukua kuweza kumuongoza mtu. Kwa mfano, unaweza kaa kwenye social media hapa, kufanya consultation na mimi sio chini ya half a million kubook session na mimi. Lakini naweza nikaja hapa kwenye social media nikakaa nikafundisha yale yale ambayo naelekeza kule kwa watu ambao wanatoa gharama sio chini ya half a million kukaa na mimi chini tukazungumza kwa ajili ya jambo lolote la kibiashara, ujasiriamali na everything, kampuni kumanage na knowledge na skills zote ninazofanya.
Watu wanalipa kukaa na mimi chini, lakini nikaja hapa kwenye social media nikatoa concept ambayo ni life changing na ina matokeo kwa watu wengine na imetokea kwenye biashara yangu na kampuni yangu na kampuni za watu wengine. Lakini anaweza akatokea mtu mmoja ambaye anakuja comment, yuko hata darasa la 7 huko, au hata shule hajamaliza, au hata amemaliza chuo kikuu, yupo kwenye ajira ambayo haipendi, anaichukia, hana maisha, yuko huko mtaani, anakuja tu ana comment pale chini labda. Yaani umekaa chini unatoa concept ya maana, afu anakuja tu comment pale chini labda ha ha. Anaweza akaja tu comment pale chini akasema ha ha, haya bwana, au akatoa tu comment yote ha ha sawa, au akatoa ha ha, sema ukweli, semeni ukweli ambao mnaosema, kuna vitu hamsemi nyie bwana, msidanganye bwana, kuna vitu ambavyo hamsemi yo. Au anaweza katia akatoa comment mbaya kabisa, akatukana au akafanya jambo lolote. Hiyo moment hiyo ndo nasema ni gharama ambayo naitumia mimi kuhakikisha watu ambao nataka kupate info, watu ambao natamani waelewe kitu ambacho hawakijui na wamekwama kwa muda mrefu kutoka tu hapo waliopo kwenda next step. That is the price ambayo nalipia. Ila yeye ataona, atacheka, ila chini yake kutakuwa na comment nyingine anasema thank you so much, this helped me, au thank you so much, I think toka nimeanza kufuatilia kumekuwa na matokeo kwenye kampuni yangu, toka nimeanza kufuatilia nimeweza kutoka hatua moja kwenda nyingine. Chini kuna comment hiyo, afu juu yake kuna mtu anacheka, ha, ingekuwa hivyo, ingekuwa hivyo, ingekuwa rahisi, kila mtu angekuwa nacho. Do you see that mentality? Ndio inatofautisha kati ya watu wanaopata, wanaopiga hatua na wengine wanaobaki pale pale. Lakini mimi kwa sababu I understand what is going on there, I sit and watch. Kila mtu anaongelea kuhusu utajiri na namna gani ya kuweza kutengeneza utajiri. Iko hivi, hata Bible inaongelea kuhusu utajiri, na kwenye Bible imeweka wazi kwamba Mungu anatupa nguvu za kutengeneza utajiri, which means anatupa potential, nguvu ya kuweza kutengeneza utajiri. So the question be, so swali linabaki, utajiri ni nini? Watu wengi wanaangalia kwenye engo ya pesa ama vitu ambavyo wanamiliki, lakini utajiri ni zaidi ya kitu gani ulichonacho kwenye akaunti yako ya benki ama kitu gani ulichokipaki hapo nje ya nyumba yako. Kama unataka kuwa tajiri kweli na uweze kufurahia utajiri, unahitaji aina nne za utajiri. Na sio kwamba uwe na aina moja au uwe na aina mbili, hapana. Unapaswa kuwa na aina zote nne za utajiri. Aina ya kwanza ya utajiri, unatakiwa uwe na social wealth. Yaani hii ni utajiri kwenye mahusiano na watu wengine. Hii ni aina ya kwanza ya utajiri. Iko hivi, nafikiri mshasikia sentence inasema your network determines your net worth. Ngoja nirudie. Iko hivi, idadi ya network ama idadi ya network ulionayo ina determine idadi ya utajiri ulionao. Idadi ya watu ulionao ina determine idadi ya utajiri ulionao. Mtaji wa watu ulionao ni muhimu sana kwenye uendeshaji wa biashara. Usipokuwa na utajiri wa watu sahihi wanaokuzunguka, huwezi kwenda mbali kwenye biashara yako. Biblia inasema hivi, favor is better than silver and gold. Hii inamaanisha kwamba mtu unayemjua au watu unaowafahamu ni bora zaidi ya watu wanaokufahamu. Hii inamaanisha kwamba watu wanaweza kufungua milango mingi zaidi ya baraka kwenye biashara yako kuliko pesa ulionayo mfukoni kwako itakavyoweza kukusaidia kufungua milango mingi kibiashara. Aina ya pili ya utajiri ni financial wealth, utajiri. Hii ni utajiri wa pesa. Hii hapa ndo tunazungumzia sasa pesa zako. Ukishakuwa na utajiri mkubwa wa watu unaoweza kufahamiana nao, hii itakupelekea moja kwa moja kukuleta kwenye aina ya kipato utakachoingiza. The more unavyokuwa na watu wengi, inakufungulia milango ya kibiashara, inakufungulia trust, inakufungulia heshima, respect. Watu wanakuwa wapo tayari kutoa pesa zao ama kukulink na watu wao wa msingi na wa muhimu kibiashara. Hivyo definitely hii inapelekea kupata utajiri wa kiuchumi. Sasa hapa ndo tunakuja kuzungumzia kipato unachoingiza, share unazomiliki, bondi ulizonazo, Asset unazomiliki, real estate, properties tofauti tofauti na all resources zote ulizo nazo. So tukiwa realistic ni kwamba ukiwa broke, ukiwa maskini, you are not wealth. Ukiwa broke, ukiwa maskini, wewe sio tajiri. Usipokuwa na hivi, wewe sio tajiri. Iko hivi, usipoweza kutengeneza pesa wakati umelala, hauwezi kutengeneza utajiri. Yeah. Kama huwezi kuwa umechill and pesa zikawa zinaingia sehemu nyingine, kwa maana ya investment ama income ama your personal brand, kuendelea kutengeneza pesa huko wakati huo ukiwa umechill, you can't generate wealth. Huwezi kutengeneza utajiri. Aina ya tatu ya utajiri ni muda. Hapa tunazungumzia freedom, uhuru wa muda. Iko hivi, kama unakuwa na pesa na huwezi kupata muda wa kuenjoy pesa zako, wewe sio tajiri. Hiyo ikuingie vizuri. Kama pesa unayoitengeneza haiwezi kukununulia muda wako, ikafanya kazi na kukuacha wewe ukaenda kusafiri, kupumzika, kupata upendo, kuenjoy, kuchill, wewe kiufupi unakuwa ni mfungwa anayelipwa pesa nyingi. Ni kama upo jela ila unalipwa hela. Unapokuwa na pesa nyingi, inapaswa ikupe muda mwingi zaidi wa free, na sio kukupa utumwa ama kufungwa zaidi. Yani kwamba the more you have money, the more you can't even have 1 minute. Swala la msingi ambalo unatakiwa ujiulize ni, je, mimi ninaimiliki hii biashara nayoifanya ama hii biashara inanimiliki mimi? Aina ya nne ya utajiri ni physical wealth. Hapa tunazungumzia afya yako. Ukiwa unaumwa, ukiwa na stress, ukiwa huwezi kumove mwili wako, ukiwa huwezi kuenjoy chochote japokuwa na utajiri, kunakuwa kuna umuhimu gani wa kuwa na pesa zote duniani kama huwezi kunyanyua hata mguu, huwezi kunyanyuka, huwezi kusimama, huwezi kuenjoy, huwezi kufurahia, una stress, unaumwa? Hata Biblia inasema hivi, ni jambo jema kupokea utajiri kutoka kwa Mungu na kupata afya njema ya kufurahia. So ndio maana unakutana na watu wengi ambao wameamua kuachana na kujenga mwili wao kwenda kutafuta pesa. Alafu akishapata pesa wanakuja kutumia pesa kujenga mwili wao tena. So unakuwa umefanya kazi bure. Lazima ujali mwili wako kama jinsi ambavyo unajali kutengeneza pesa. Lazima ufanye mazoezi, kula vizuri, pumzisha mwili, pumzisha akili. Unapokuwa na afya njema unakuwa na utajiri. Kama utachukua hela zote kutoka kwa matajiri tukawapokonya matajiri wote unaowajua kichwani kwako, alafu tukawapa maskini kabisa. Yaani kwa mfano tukachukua hela za Mohamed Dewji, tukachukua hela za Bakhresa, tukachukua hela za GSM, tukachukua hela za Elon Musk, Jeff Bezos, Bill Gates, alafu tukawapa maskini kabisa ambao hawana hata shilingi 10 yani sasa hivi, yani hata mia nyekundu hawana sasa hivi, wako mtaani. Kuna jambo la ajabu ambalo litatokea la kustajabisha. Baada ya miaka 3 matajiri wote watakuwa wamesharudisha pesa zao. Na baada ya hiyo miaka 3 wengi wa maskini watakuwa wamerudia kuwa maskini tena, watakuwa maskini wa kutupwa. Unafikiri kwa nini itakuwa hivyo? Iko hivyo. Utajiri sio kwa kitu gani ulichonacho, yani zile namba zinazosoma sijui kwenye akaunti yako ya benki. Huo sio utajiri. Utajiri ni umekuwa mtu wa namna gani. Utajiri ni wewe, how a person you developed to become. Umedevelop kutoka ulikokuwa mpaka kuwa mtu wa aina hiyo au aina gani. Kwa sababu utajiri unajengwa kutoka ndani kuja nje, sio kutoka nje kuja ndani. Yaani hui na hela ndo uwe tajiri, unakuwa tajiri ili uwe na hela. Ndio maana millionaires wengi wanaweza wakafilisika kabisa, wakarudi chini kabisa, lakini mara nyingi na mara zote unashangaa alikuwa milionea kafilisika, baada ya muda kama vile kublink naye, kama vile kukonyeza, ushangaa kasha bounce, kasharudi juu, kasha maintain status yake kwa milionea.
Unafikiri hii ni kwa nini? Kwa sababu kubwa ni hii moja. Kwa sababu utajiri sio kitu walichonacho juu yao, zile material things au vitu unavyoviona kwa nje. Utajiri ni namna walivyo ndani yao. What is inside it's make them wealth. Utajiri. Unafikiri kwa nini Wayahudi ama Jewish people au Jews wanakuwa ni matajiri? Iko hivi, namna wanavyo define utajiri ni tofauti na namna gani ambavyo sisi wengine wote tuna define, especially wa Afrika. Kwa mfano, kwa statistics tu, population ya America kwamba Wayahudi ama Jewish people wako asilimia 2.4 ya population ya America nzima ni Wayahudi, yani asilimia 2 kwenye 100, lakini asilimia 30 ya millionaires in America, asilimia 30, yani kwenye asilimia 100 ya mamilionea, asilimia 30 ni Wayahudi, asilimia 70 ndio inabaki Wamarekani wengine. Wakati huo population nzima wao wako asilimia hizi. Kwa yani kale ka population kako asilimia 2 wameweza kutengeneza millionaires asilimia 30 ya Wamarekani wote all over the world. Kuna vitu vinne ambavyo vinawatofautisha hawa Wayahudi na sisi wengine wote, especially Wabongo au Waafrika wanavyokuja kwenye in terms of wealth. Jambo la kwanza, wamefocus kwenye kutengeneza generation wealth, utajiri kwa ajili ya generation ama kizazi, na wameachana na concept ya kutengeneza utajiri wa mtu mmoja mmoja. Wana formula moja ambayo inapatikana kwenye Biblia, either wawe ni Wakristo, wawe ni watu ambao hawajali masuala ya kidini na nini, wana principle moja ambayo inapatikana kwenye Biblia inasema hivi: a good man leaves an inheritance to his children's children. Hii maana yake ni kwamba mtu ambaye atakuwa respectable kwenye jamii yao ni mtu ambaye anaweza kuacha urithi kwa ajili ya watoto wa watoto wake, sio watoto, watoto wa watoto wake. Kiufupi, kwa lugha yetu, anaacha urithi kwa wajukuu. Kwa hiyo it means anaacha urithi kwa mtoto wake na anaacha urithi kwa wajukuu. Namna wanavyo define money, wanadefine pesa kama kifaa kitakachowawezesha kufund kizazi kinachofuata na sio kama pesa ya kuweza kufund ama kuwawezesha kuishi lifestyle wanaoitaka binafsi. So hii ni tofauti. Badala ya kuanza kusema okay, mimi inabidi nile bata, ni enjoy, niliteseka nyuma, sijui niliteseka na nini na nini. No. These Jewish people kwenye vita ya kwanza na ya pili ya dunia ndo watu ambao walikuwa wanachomwa moto. Baada ya pale wameteseka, wakatawanywa. Kama umesoma history. Walikuwa wanachoma moto, watawanywa, wameteseka. Sisi wa Afrika hatujachomwa hata moto. Ukoo wetu unaujua. Sijui na nani alikufa tu kwa nini. Na nani alikufa kwa malaria. Kwa hiyo sisi tuko hapa tunasema like pesa yangu inabidi niishi lifestyle yangu. Wao wako wanafanya hivi. Wakishajitengeneza wakawa vizuri, kwanza wao individual, kitu kinachofuata sio kuzitapanya hela zao binafsi. Kitu kinachofuata anaitengeneza mazingira ya kuweza kuacha urithi, sio wa mtoto wake, wa mjukuu wake, yani yeye mtoto wake na mjukuu wake. Kwa hiyo kizazi kinachokuwa kimefuata hakiji kuanzia sifuri kama sisi ambavyo, kama unavyoniangalia sasa kwenye simu, umeanzia sifuri. Hujui mzazi wako yeye alitengenezaga, sijui babu yako alitengenezaga wapi pesa, baba yake hujui, wewe unaanzia sifuri sasa hivi, una struggle sasa hivi kuko hapa kwa ajili ya kujifunza namna gani ya kutengeneza wealth. Jambo la pili ambalo wanalifanya wao, they give assets not appliances. Wanatoa rasilimali, hawatoi vitu ambavyo utavitumia na kuisha. Iko hivi, moja kati ya desturi zao walizo ni kwamba sisi huku Afrika tukiwa kwenye harusi utakuta watu wamekuletea vitu, sijui makabati, meza, viti, sijui nini na nini na nini, vitu ambavyo ukishavitumia ndio imemaliza, alete asset. Wao wanachokitoa kwenye sherehe zao ama harusi zao, mtu akiwa anaoa ama anafanya sherehe ama amepata achievement, hawaji kukupa vitu, hawakuletei sijui glasi, blender, no. Wanakuja kukupa either wanakupa pesa ama wanakupa stocks ama wanakupa assets.
Kwa maana ya kwamba wanakupa sehemu ambapo utaenda kuanzisha investment. Kwa mfano, mtu akikupa stocks ama akukupa stocks maybe za CRDB, ama wanakupa asset kama properties ama kitu chochote ambacho ni asset ambacho kikitumia sasa hiki kinajizalisha kitu ambacho kinajizalisha. Sasa ama anakupa pesa, some amount ambayo unaweza kuichukua kwenda kufanya investment. Yes, kitu kizuri ambacho sasa hivi watu wanaanza kuinuka at least ni kuanza kutoa pesa. Give money people. Wewe, mimi na harusi yangu unaweza kuletea glass. Unafikiri mimi sina glass mpaka sasa hivi nimeamua kuoa mtu mzima mimi, unaniletea glass. Badala ya kuwapa friji watu wapelekee pesa. They know what they're going to invest on. They know how are they going to invest. Unaona? Kama unaona hawa watu hawato invest, chukua pesa, kanunue shares kwa details zao, chukua shares, njoo wape shares. Kama unaona ni ngumu, nunua properties. Kuna real estate project nyingi ambazo zinaweza zikafanyika kwa ajili ya business. Kama ni properties ambayo tayari iko full furnished, kama ni properties ambayo wataweza kuizingatia, au ni piece of land, mpe properties. Kabisa unajua kabisa, hapa anaenda kufanya investment. Sio unampa vitu ambavyo ni liability. Kwa mfano kumpa mtu gari ni liability. Au huwezi kununua gari leo milioni 50 afu ukaja ukaliuza milioni 100. No, ukishanunua gari milioni 50, that is all. Kumbe ungempa milioni 50 akaenda akafanya investment, return ya investment ndo akanunua gari la milioni 50. Anakuwa na vitu viwili kwa wakati mmoja. Anakuwa na gari ya milioni 50 lakini pia anakuwa na investment worth 50 million. So hii ndo inavyofanyika. Sasa akili za kimaskini zinaweza kusema, mimi nataka tu gari. No, hii 50 million. Wewe umeishi maisha yako yote huna gari ya milioni 50. Sasa hivi umefika kupata zawadi, umeambiwa unapewa shares ama investment worth of 50 million. Itamachua. Ikimachua utakuja kununua gari worth 50 million. So badala ya kumpa mtu vitu, wanapeana assets ambazo unajua sasa hizi assets zitamachua, zikimachua anakuwa na double impact. Asset itabakia kuwepo na atapata mapato kutokana na asset itakayotengeneza kwenye asset. Na uzuri wa asset inaweza ikawa ni 50 million lakini itakuja kumachua zaidi ya miaka 10, 50 million zaidi ya 10. Lakini ukimpa gari ya milioni 50, after that what is going to happen again? Itakuwa ndio imeisha.